Ndio piko ugumu kwa sababu unaona kwenye TV kwanza kamera iko mbele yako. Sababu sijui unajipanga pangaje kwanza hapo. Tena ni vitu ambao watu watasikia sana, tena wanakuona. Niseme kweli tu bafie wa mumu mkambi wanapenda kuolewa sana. Maana ndo mazingira yenye wanaishi hapo. Ya, lakini kule Kongo bafie maana ba jeune wanapenda kusoma.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bana, uko poa bwana, na imani mambo yako shege kabisa bwana, unaendelea kuifuatilia Sadi TV. Mimi naitwa East African Boy Chacho Brown akishua kama kawaida mbele yako bwana, unamuona bimdada ambaye yuko hapa, tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu baada ya kusikiliza machache kutoka kwake nikaona bora tuweze kupata nafasi ya kina kuweza kuzungumza mambo mengi ambayo huyajui kumhusu yeye, na yuko hapa atakwenda kujitambulisha, lakini kubwa zaidi ni kutaka kuifahamu historia yake kwa sababu tunamfahamu kama mtangazaji na mwanahabari kupitia JPS Online TV. Kwa tuko naye hapa kuweza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo huyajui ili uweze kuyafahamu. Endelea kukaa hapo ukiwa tayari umekwisha kusubscribe, kushare, kulike, pia kudondosha komenti zako za kutosha. Bwana, niko na Dan Official lakini namuona kichwa pembeni kidogo amepoa. Kwa hiyo tuko hapa mpaka baadaye. Endelea kuifuatilia Sadi TV. Habari yako dada?
Oh, mzima kabisa.
Mzima? Mzima kabisa. Wa kinyonge kinyonge au ndo kawaida yako hivyo?
Ndo kawaida yangu.
Muda wa story story, natamani kufahamu siku ya leo kwa kweli ilikuwaje na inaendaje?
Siku ya leo niseme tu ilikuwa sawa. Nilifurahia kwa tu bien.
Uko poa.
Kabisa.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekufurahisha kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Niseme kwanza mimi nilifika kwanza nyuma, nilikuta kipindi cha kwa katikati. Na gisi tu niona watu biko wanauliza maswali pale, hata kama mimi sikuuliza, juu nilifika nyuma, nilifurahia tu.
Umefurahia.
Yeah.
Siku zote natamani kuweza kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Belle Ange au Sister Bella, yote ni yangu.
Sister Bella.
Yeah.
Nimelipata sana Sister Bella. Sister Bella mzuri.
Sister Bella.
Sister Bella wewe mzuri.
Asante.
Sister Bella, vipi hali yako ya ndoa?
Mimi sijawahi kuolewa.
Hujawahi kuolewa.
Ndio.
Lakini upo kwenye mpango.
Asizani.
Uzani.
Ndio.
Sasa Sister Bella ni wangapi hivi kwa familia mamake?
Mimi kwa mamangu niko mwenyewe.
Uko mwenyewe.
Yeah, lakini kwa baba yangu tupo wengi sana, hata 11 hivi. Yeah, kwa baba.
Sister Bella ni binti wa miaka mingapi?
Mimi hivi kwa sasa na miaka 23.
23. Sister Bella, kumbe mtu mzima sasa hivi.
Ndio.
Una uwezo wa kuianza familia sasa.
Kabisa.
Asante sana. Natamani kuweza kufahamu kwamba Sister Bella muda wake ambao ni mahususi sana asubuhi kuamka waga ni saa ngapi?
Wakati bado sijaanza kazi nilikuwa naamka hata saa 4, saa 3. Lakini sasa nilianza kazi nikaanza lamka 7h nafanya kazi, kisha mimi naenda kukazi.
Asante. Na imani mwanzoni kabla ya kuingia kwenye kazi ya utangazaji, ulikuwa unafanya kazi gani au biashara gani?
Mimi nilikuwa nauzisha viatu vya bafie na mimi nasukanaka.
Ulikuwa unafanya biashara ya kuuza viatu lakini pia wewe ni msusi.
Ndio.
Kwenye saluni au ndo nyumbani watu wanakufuata tu?
Nyumbani tu wameshanizoea sana pale nyumbani.
Unasuka kwa kidogo hivi unapata au ndo ile fair tu for free?
Kidogo napata sana, unasikia bure. Kwa sasa hakuna vitu vya bure. Yeah.
Hivi ni msuko gani ambao waga unausuka kwa bei kubwa hivi?
Msuko mimi ça dépend na benye mimi najua ni no stress.
No stress.
Yeah.
Ndo waga unakuwa ni mgumu hivi.
Sio mgumu sana, lakini sasa bengine wanapenda vya kuishia huku matako.
Yeah.
Ya kushuka sana. Sasa kisha kuletea modeli yake ya kushuka shuka sana, unamwambia hapa 15,000.
Asante sana.
Yeah.
Naam, na imani umeingia rasmi kwenye masuala ya utangazaji. Natamani kuweza kufahamu ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ukafikiria kuweza kuingia kwenye masuala ya utangazaji.
Mimi kwanza sana ningali Kikongo. Nilikuwa natumika ku radio moja walikuwa naitaka Le Messager. Sasa kule ilikuwa radio, kule kukua TV. Ya maana pale walikuwa kuletea tu habari, unatangaza tu banasikia sauti. Yeah. Sasa ndio nilikuwa nafanya. Sasa nilifika kaumu nikakuta kumbe humu kuna kwa vya ma TV. Nikasema sikendeza viweza, acha kwanza niangalie kama ndaweza weza. Yeah. Ndio nikakutanana na kaka hapa hivi kuna niko FD hapo. Yeah, nikakutana na kaka umoja pale, Justin, Prof Justin kama unamjua.
Ya huyo ndio akanambia mimi nafanyaka hiyo kazi na mimi pale kwangu pinakuwa hiyo kazi, kumbe wewe kuye tukufundishe uanze fanya. Ndio nikaanzia pale ku TV yake Mareshal.
Mareshal tu.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi upo Mareshal?
Hapana, nishatoka.
Uko JPS.
Ndio.
Asante sana. Na imani umezungumza kwamba mwanzoni ulikuwa unafanya kutangaza habari kwenye redio. Kuja kwenye TV, kuna ugumu ambao unauona hivi au tofauti upo wapi kwenye ile hali ya kutangaza kwenye redio na kwenye TV?
Ndio piko ugumu kwa sababu unaona kwenye TV kwanza kamera iko mbele yako. Sababu sijui unajipanga pangaje kwanza hapo. Tena ni vitu ambao watu watasikia sana, tena wanakuona.
Wanakuona.
Ya maana ifo kujipanga mzuri juu ya kuonekana kwa kamera. Lakini ku TV kuna ni ku radio tulikuwa tu tuna nani?
Kwa redio.
Banakuletea maana ni ile tu sauti, kama utaifinyole, kama utaisema hai batasikia tu sauti.
Lakini hawamfahamu mtu anayeongea.
Yeah. Ah, utamfahamu jina. Utamfahamu jina lakini hautamuona. Juu jina lazima niitaje. Ndio.
Mwanzoni mwanzoni hivi unaanza kuonekana kwenye TV. Ilikuwa ngumu hivi kuona kama inanichoma hivi itaniuma.
Yeah, ilikuwa ngumu kidogo.
Kweli.
Ndio.
Wewe ni mtu wa namna gani hasa unapokuwa umekaa kwenye kundi la watu?
Ai, sasa si ya kuelewa.
Kwamba ukikaa kwenye kundi la watu unakuwa ni mtu wa tabia zipi au mtu wa namna gani?
Ah, nakuwa tu sawa tu, tunaikala tunaongea. Basi.
Sasa hivi kuna wanawake, kuna ile wimbi la kuoa na kuolewa. Mabinti wengi wanaolewa sasa hivi. Kwa namna wanavyotazamia wewe, ndoa zimekuwa ni nyingi sasa hivi hadi kuna watu wanaoana bado wadogo. Kwa upande wako wewe dada hapo, hii kitu unaionaje na inakujenga picha gani vya akilini mwako?
Ah, ile kuolewa ni kupenda ya mtu na nisadepa nafasi kwenye bako. Si unaona humu mkambi eh? Niseme kweli tu bafie ba humu mkambi wanapenda kuolewa sana. Maana ndo mazingira yenye banaishi hapo. Ah, lakini kule Kongo bafie maana ba jeune wanapenda kusoma. Na kwa sababu wanashindishana masomo vile asinishindi na mimi nimalize ni kwesa ule. Lakini humu mkambi haiko hivyo. Sasa mimi siwezi ona aseme kuko tofauti nini habitude hapo ndio niseme maana ni venye wanazoea.
Kwa kuna namna nawe pia kuna picha ambayo unaitamani hivi na wewe kidogo,
Picha gani?
kama namna watu wanavyo kama wanashindana kuolewa kwamba fulani kaolewa na mimi niolewe, kwamba kwa upande wako na yenyewe inatamani kuja hivi kwamba na wewe unatamani sasa kuolewa.
Hapana, mimi ninachotamani tu ni kuzaa lakini hapana kuolewa.
Kwa nini unaogopa nini?
Ah, mimi sipenda kitu naona kasa kuolewa mko makarakara. Yeah.
Sawa, dada nani, umesema kwamba ulikuwa unafanya biashara ya kuuza sijui viatu lakini pia hadi kusuka. Mpaka sasa hivi kwa kipindi ulipokuwa Kongo ndio unafanya biashara. Kwa sasa hivi unafanya biashara gani mbali na ya kazi ya utangazaji?
Ni kusuka tu.
Ndio unafanya. Sawa, labda unaweza ukawa na ujumbe gani kwa watu wanaokutazama kupitia Sadi TV kwa wakati huu ambao labda pengine na wenyewe wanatamani kuweza kufanya kitu ambacho anakifanya dada hapa?
Ah, niwaambie tu nawapenda sana na kama wanatamani nawakaribisha tu. Yeah.
Kuna raha yake.
Ndiyo kuna raha yake.
Sasa hivi umekuwa maarufu bwana.
Kabisa.
Asante sana bwana. Ni wimbo gani ambao wako unapenda sana kusikiliza? Wa Tanzania au wa Kongo?
Napenda nyimbo za mingi tu, za Tanzania nazipenda, za Amerika nazipenda. Yeah.
Wimbo upi ambao haipiti siku bila kusikiliza?
Mara mingi napendaka nyimbo za Nandy.
Nani?
Yeah.
Kama wimbo gani hivi?
Ah, nyimbo zake tu mingi zinaniingiaka sana.
Kati ya miziki au nyimbo za vibe au za mapenzi, ni nyimbo gani ambazo wao wanapenda sana kuzisikiliza?
Za mapenzi.
Mapenzi. Hutaki kuwa na hutaki ndoa afu unatamani kusikia nyimbo za mapenzi.
Sasa unasikiliza sikiliza tu, sitaki ndoa ndio lakini napendana.
Napenda nyimbo za mapenzi.
Yeah, nasikia sikia pale
Wimbo gani wa mapenzi ambao waga unaupenda sana hivi?
Ah, kuna wimbo mmoja wa Nandy hivi napendaga sana wa mapenzi la nimeusahau hapa.
Umeona Nandy anakukosha tangu ukiwa hivi au umeanza kumpenda ukiwa huku?
Sana. Ah, tangu nikiwa Kongo nampendaga sana.
Kweli.
Yeah.
Mpe neno moja Nandy, maana atakutazama pia.
Kweli. Ah, niseme tu dadangu Nandy nakupendaka sana. Yeah, na naweza tamani hata siku moja tuwe pamoja, tuongee hata pamoja, naweza furahi.
Asante sana. Okay. Kwa kumaliza, wasalimia watu wawili ambao umewacha Kongo, lakini pia hata watu wa humu hivi.
Hata watu wa humu. Ah, watu wa Kongo kwanza nisalimie Bienfait. Alikuwa ni sherehe wangu Tukajisepare, nikakuya huko akabakia kule. Nisalimie dadangu da Esther, ya salamu zangu zikufikie. Na humu nasalimia tu marafiki zangu. Ya.
Asante sana. Shukrani kwa muda wako.
Asante.
Bwana, tulikuwepo na dada hapa, amezungumza mambo mengi sana bwana. Ni mwanahabari kupitia JPS Online TV, lakini pia alikuwa anafanya kazi Marechal TV bwana. Palikuwa kuna upendo wa dhati, mimi nawe tuweze kujua ni kipi ambacho kiweza kumtoa kule, lakini tusitamani kufahamu pia kwa sababu utakuwa ni mwanzo wa ubaya. Niko hapa bwana, East African Boy Brown, nyuma ya kamera yupo Director M. Yupo na M mwingine hivi pacha yake Mr. Kichwa na Dani Official kwenye msafara. Niseme tu bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.